Sani pesa gwiji gwiji, miono ya gigi gigi, yeah, for real. Diamond, sijui mwanangu Gigi Simoni Harmonize, sijui akina Rosta Roma wale, kila nyingi hapo. Unajua Kimarekani mtu inabidi alipo ukimtaja kwenye nyimbo. Nakwambia kweli, alafu mnabidi mnilipe. Kama hamna hela kunilipa, kubali tufanye collab Diamond. Wewe hata Lava Lava kaniimba. Achana na kina Gigi. Hawana, mimi sina lolote. We nalo. Wewe umenuniana na mtu, sasa mimi nimenuniana naye. Kwanza mimi sijui kununa, unaweza kanunia nikakufuata nikakutia singi, wewe unanunia una hela. Na kuchamba hivyo hivyo umenunia, mimi siogopi. Kuna mtu apata shida kununia kama Mbalulu shogangu. Akiniona sehemu hawezi tena, ugomvi unaishaga hapo. Maana naambia ushalewa. Kwa mimi sijui kununa, hicho kitu sijui, ila mimi najua kuongea ukweli. Hichi ninachokiongea ni ukweli. Mimi nafikiri nimejuaje mambo kama sijaambiwa? Hawana wao wenyewe hawasupport watu wengine, kwani wasupport? Wewe ushamwona Alikiba nani anampost mwanamke? Atampost labda Joh Makini. Clouds ile ataipost. Msupport muziki mzuri, and hata kama una kipaji, una hela, usimtreat mtu ambaye hana vibaya kwa sababu unampenda. Hata kama uko juu, usimuone mwenzio uko chini ukajiona wewe mawingu mwenzio simenti. Sasa maisha ni kama namba 10 inageuka kwa moja muda wote. And kipaji unaweza ukawa nacho ukaimba kama Grace Matata. Wewe Grace anaimba, anapiga gitaa na kuimba, lakini still she's not number one Tanzanian singer. So hata kama unaimba kama Beyonce, unaimba kama nani, mheshimu kila mtu.
Kwani point ni nini?
Point ni nini hau?
Ya hiyo situation unataka kuelezea hapo.
Ameelezea kwamba kwa nini anaonekana yuko karibu au Alikiba
Alikiba anatajwa zaidi. Ukisikia watu wengi wakimuongelea Alikiba wanamzungumzia ni kama mtu ambaye hatoi support sana, yani unajua hata posta zake ukiangalia huwezi kukuta ameposti post ya ngoma ya mtu tofauti na watu ambao yuko naye around, unajua zile.
support. Yeah. Yeah.
Na hata kuna kipindi pia kwenye page yake Instagram kama alikuwa hajafollow mtu yoyote, sio?
Yeah.
Yep.
Sijui yani, sijui ni issue ya kuijudge vipi, lakini yani mimi naona kila mtu ana taratibu zake za maisha. Yani kila mtu yuko na sheria zake ambazo yeye anaona mimi nikiishi hivi. Yani kila mtu yuko na rules zake na ana haki ya kuwa kwenye rules zake.
Yeah.
Yani watu inabidi kurespect hiyo. Aposti afanye nini, lakini kuna vitu vingi vya kijamii anashiriki.